Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amezungumza huyo hapa si mwingine bali ni HBABA. Bwana HBABA, kuna jambo hapa ambalo amelisema kumhusu HARMONIZE. Ni moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivizungumza HBABA kwa muda mrefu sana ambavyo vinamhusu HARMONIZE of course, na wadau mbalimbali wameona kama vile kuna watu walishaelewa kabisa kwamba hii ni moja kati ya vitu ambavyo HBABA anavitumia kama kiki. Kuna watu wameona kwamba hii yote ni kiki na ni kiki ambayo HBABA amekuwa akiitumia kwa muda mrefu akidai kwamba yeye amedhulumiwa na HARMONIZE. Na dhuluma hii bwana mwenyewe HBABA anadai kwamba imeanzia pale ambapo baada ya yeye kuwa karibu na HARMONIZE kwa muda mrefu akawa wanashirikiana katika vitu tofauti tofauti na kitu ambacho kimetokea ni kwamba kwa mujibu wa HBABA bwana mwenyewe anadai kwamba hii dhuluma bwana ilianzia pale ambapo alivyofanya kolabo ya wimbo ambao unafahamika kwa jina la Attitude. Moja kati ya track ambazo zilifanya vizuri sana, nadhani utakuwa unakumbuka kabisa kwamba HARMONIZE bwana aliachiaga ngoma ya Attitude ambayo alishirikiana na Awilo Longomba kwa muda mmoja kati ya wasanii ambao wapo katika game kwa muda mrefu sana kutoka Kongo, na hii Attitude bwana ilifanya vizuri na ikachukua tunzo za Basata. Kama unakumbuka ilichukua tunzo za Basata. Sasa kwa mujibu wa HBABA alikerwa sana na vitendo ambavyo alivifanya HARMONIZE katika kufuatia tunzo hiyo. Kama unakumbuka hapo awali ni kwamba HBABA bwana aliamua kufanya collab and then akadai kwamba hajalipwa chochote kwenye swala zima la mauzo ya ule wimbo, yani streams ambazo zilitengenezwa ile ngoma ilivyo, yani streams ambazo walipatikana kupitia ile ngoma, HBABA anadai kwamba hakupata hata 50, lakini pia ukiachana hivyo views wa YouTube pia hakupata chochote. Ukiachana hayo yote ni kwamba hata shout katika ile ngoma baada ya kupata nomination na kushinda tunzo kama kolabo bora ya mwaka ule kupitia tunzo hizo za Basata, ni kwamba HARMONIZE alivyoenda kupokea ile tunzo bwana hakumtaja hata HBABA. Ni kwamba kwa kipindi kile HARMONIZE alikuwa anapitia wakati mgumu sana, alikuwa na haso, anahangaika kwa ajili ya kurudiana na Kajala kama unakumbuka vizuri. Wakati anateseka HARMONIZE ili apate nafasi ya kurudiana na Kajala, ndipo ambapo alivyokuja kushinda ile collaboration bora, ambapo HARMONIZE bwana ili kuonyesha mapenzi yake kwa Kajala akasema kwamba wakati alivyoenda kupokea ile tunzo Konde akasema kwamba ile tunzo anaidedicate kwa Kajala, kitu ambacho kilimkera kweli kweli HBABA kudai kwamba imekuwaje ngoma ambayo amefanya yeye HARMONIZE, HBABA na Awilo imekuwaje katika tunzo amesema kwamba ile tunzo amededicate kwa Kajala. Kajala kama nani? Ina maana kwamba Kajala ndo amefanya collab na HARMONIZE, ile ngoma ikatoka ikapata tunzo au vipi? So ni vitu ambavyo vilimkera sana HBABA. Sasa baada ya hayo yote, kitu ambacho tumekuja kugundua ni kwamba hivi karibuni bwana HBABA bwana ameenda kufanya interview katika media tofauti tofauti, na moja kati ya media ambazo HBABA ameenda kufanya interview ni pale EFM. Na pale EFM bwana HBABA ameenda amezungumza ya moyoni kufuatia kwa hiyo issue. So tokea kipindi hicho HBABA akajitenga na HARMONIZE, akajitenga na Konde Gang kwa ujumla, akahamia kwa Diamond, akaenda kuomba msamaha na akawa chawa wa Diamond Platnumz. So amekuwa akizungumzia sana hii issue sasa kila anapokwenda. So hata hii interview nayo pia amezungumza the same thing kwamba HARMONIZE kwanza kabisa amedai kwamba yeye anamdai HARMONIZE, HARMONIZE amemdhulumu, hajamlipa pesa yoyote kufuatia kwa collab ambayo wao wameifanya. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba HBABA amejazia kusema kwamba amejazia HBABA kudai kwamba yeye na amejazia HBABA akidai kwamba HARMONIZE ukiachana tu na kwamba amemdhulumu, ni kwamba hata mpaka leo hii anatafuta haki yake, anataka alipwe pesa kulingana na zile kazi ambazo amezifanya katika ile ngoma ya Attitude. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba HBABA ameenda kufanya interview EFM na amezungumzia the same thing. Amesema kwamba yeye ameona kwamba Majizo ambaye ni CEO pale EFM ana ukaribu mkubwa sana na HARMONIZE. Hivyo basi HBABA amedai kwamba yeye anataka akutane na Majizo ili amwambie Majizo ampambanie kwa HARMONIZE apate haki zake ambazo amezulumiwa kupitia hiyo ngoma ya Attitude ambayo ilitoka miaka kadhaa iliyopita. Sasa hapa katika EFM wamekuja wameposti kuhusiana na hiyo interview, HBABA akiwa anazungumza hayo mambo akaandika kwa bwana, kiukweli wamemdanganya Majizo, mimi nina tamaa, naomba nikutane naye.
Ni kwamba HBABA ameomba kukutana na Majizo ili amsaidie kupata stake zake. Yani ni kwamba HBABA pale studio za EFM amedai kwamba anataka kukutana na Majizo ili Majizo aweze kumsaidia yeye HBABA ili aweze kupata stahiki zake. Lakini pia vile vile kuishia hapo, mada ambazo zimezungumzwa pale EFM kutoka kwa HBABA zilikuwa nyingi tu. Kwa mfano, kuna mada nyingine ambayo imezungumziwa kumhusu HARMONIZE, ni kwamba HBABA amezungumza pia vile vile akidai kwamba yeye ataendelea kumdai HARMONIZE mpaka anaingia kaburini, fedha zilizokuja kwenye mgao akanikimbia. HBABA amedai kwamba HARMONIZE amemkimbia kwenye mgao wa fedha. Alafu katika caption hapa akaelezea kwamba HBABA anasema kwamba ataendelea kupigania haki zake kwenye wimbo wa Attitude ambao alishirikishwa na HARMONIZE, yeye akiwa kama mmiliki wa wimbo huo. Amesema kwamba kwenye remix ya wimbo huo pia kuna kitita cha fedha kililipwa ili kwenye mgao HARMONIZE, ila kwenye mgao HARMONIZE akamkimbia. Umeona bwana, ni kwamba hicho ndo kitu ambacho pia amekizungumza HBABA. Sasa hapa watu wengi sana wamekuwa wakihoji kwamba imekuwaje HBABA kama alikuwa anataka kulipwa, kama ilikuwa kuna makubaliano ya yeye kulipwa katika ngoma hiyo ya Attitude, ilikuwaje akakubali kufanya kazi kabla hajalipwa pesa zake? Kwa sababu of course tunaelewa kwamba wasanii hawa huwaga kuna wasanii wanachaji kwa kila kolabo. Yaani kama unataka kushirikiana naye kwenye ngoma basi lazima umlipe. Lakini pia sometime wasanii huwaga wanafanya kama kwa kushow love. Lakini pia sometime vile vile kuna wasanii huwaga wamepotea, lakini huwaga wanarudishwa mjini kupitia kolabo hizo hizo. Naelewa. Kwa hiyo kwa mujibu wa HBABA, kwa kesi hii ya HBABA na HARMONIZE, ukiangalia tu kwa haraka haraka inaonyesha kabisa wazi dhahiri shahiri kwamba kwa hii kesi ya HBABA na HARMONIZE inaonyesha kabisa wazi kwamba HBABA bwana, ile kolabo imemsaidia sana yeye. Umeona, kwa sababu HBABA alishapotea muda mrefu sana na ameshatoa yeye mwenyewe nyimbo zake mwenyewe binafsi hazijafika popote, lakini baada ya kufanya kazi na HARMONIZE katika ile ngoma ya Attitude ikamfanya HBABA kama vile akarudi tena upya katika sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Sasa kitu ambacho anachokuja kuzungumza kwamba anamdai HARMONIZE ni kitu cha ajabu, lakini watu wameshaelewa kwamba hii yote ni publicity stunt au ni jinsi ambavyo HBABA anatumia jina la HARMONIZE ili yeye aendelee kuwa relevant bwana, kwa ajili ya kutengeneza kiki na vitu vingine kama hivyo, aendelee kusustain kwenye game ya muziki wa Bongo Flava au katika entertainment industry kwa ujumla. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile hapa kuna issue nyingine ambayo HBABA ameizungumza pale EFM, amedai kwamba HARMONIZE ameniletea umaskini. Nimefilisika, nimetoa hela nyingi, nimepoteza gari 12 kumsaidia yeye. Sasa hapa ndipo watu walipokuja kufumuka na kusema kwamba huu wote ni uongo, kwa sababu mpaka leo hii huyo HBABA anayedai kwamba ametoa gari 12 kumsaidia HARMONIZE ni kitu ambacho haki make sense, kwa sababu hata leo hii hakuna mtu ambaye anajua HBABA kama ana gari au hana. Bwana, so ni vitu vingine ambavyo watu wameanza kumuona kabisa kwamba HBABA bwana amepitiliza kidogo kwa namna moja au nyingine, anataka kuwa kama Mwijaku. So hapa kuna katika caption hapa kaja wakaandika kwamba HBABA anaeleza kwamba maisha yake na biashara zake zimeyumba kwa sababu ya kumsaidia HARMONIZE. Anasema kwamba watu wanadhani yeye ndiye aliyekuwa anasaidiwa, lakini ukweli ni kwamba yeye ndiye aliyetoa msaada kwa HARMONIZE mpaka kufikia pale alipo leo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ngoja nikusomee hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya HBABA kuzungumza hayo yote kupitia media ya EFM Dar es Salaam. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba huyu hapa anaitwa Jofum Code Outfit anasema kwamba bwana HBABA anatufanya Wasukuma wote tuonekane washamba. Kuna mtu amesema bwana huyu jamani mgonjwa wa afya ya akili na huu ugonjwa unasambaa kwa kasi sana sasa hivi. Queen Marina anasema kwamba bwana kupitia vichekesho kama hivi kila siku nibonyeze ngapi? Ameandika hivyo. Amesema kwamba kupata vichekesho kama hivi kila siku abonyeze ngapi? Huyu ni Queen Marina. Okay. Haya, tuendelee kucheki comment ambazo zimeendelea kujitokeza kuhusiana na hii issue. Bwana, hapa kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema bwana huyu jamaa hiki ni chombo kikubwa sana cha habari. Kuwahoji watu kama hawa mnamaanisha mnaishusha sana thamani hii redio. Okay, kwa mtu anasema bwana Konde huyu asimvunje shingo, amvunje meno, amngoe meno yote. Kwa mtu anasema bwana huyu jamaa ana gari 12 kweli wakati hata moja hana. Kwa mtu anasema bwana hivi Wasukuma huyu mwenzenu vipi? Au Tumuweke kwa Wazaramo tu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba huyu hapa anaitwa Green Kaiser anasema kwamba bwana, mngejaribu kumcheki akili, nadhani kuna shida kichwani, hana kingine zaidi ya uchawa na njaa zinamsumbua. Kwa mtu hapa anaitwa Kibonde Natural Hair anasema bwana, nyie kwani hizo gari ulikuwa unazificha wapi? Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment hapa amesema kwamba bwana, huyu jamaa atakuwa amechanganyikiwa, huyu sio bure, wasanii wa zamani akili zao zimeshaanza kusumbua. Kwa mtu anasema bwana da, bwana brother, pole sana, hali yako ni tete. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza baada ya HBABA kuzungumza hayo aliyozungumza pale EFM. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.